Kile kitabu cha Isaya sura ile ya 33 mstari wa 6. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kuna mambo machache ambayo Mungu anapotupa mwaka,
There are few things that when God is giving us a new year,
hajatupa tu siku,
He has not just given us days, He has given us times.
ametupa nyakati. Katika mwaka huu, muda Mungu aliyokupa,
In this year, the time that God has given to you,
nyakati Mungu alizokupa
the seasons God has given to you,
zinatakiwa zijazwe hivi vitu ulivyoviona hapa.
are supposed to be full of the things we just mentioned.
Kwanza, nyakati za mwaka huu
First of all, the times of this year,
lazima ziwe ni nyakati za kuwa imara,
they have to be times of stability.
ziwe ni nyakati za wokovu tele.
These shall be the times of full salvation.
Wokovu tele ukimaanisha nini?
And what do we mean by full salvation?
Kama unakumbuka nilisema mwaka huu panga mpango wa kumcha Mungu sana.
As I said that this year plan to fear God very much.
Lakini hapa maandiko yanasema zitakuwa pia ni nyakati za wokovu tele.
But here the word of God says these are the times of salvation, full salvation.
Kwa tafsiri ya kwanza kama kumcha Mungu,
In the first meaning as fearing God,
lakini kwa tafsiri ya pili kama kuokolewa na majanga na uharibifu. Na moja ya janga Mungu alilokutenga nalo wala hutakiwi kuliwaza ni jehanamu ya moto.
one of the issue we have to not to be dealt with is the Jehannam of fire.
Lakini sio hivyo tu, ndani ya wokovu tunatengwa na majanga yote unayoyajua wewe.
Not only that, inside salvation we are separated from all kind of catastrophe.
Wewe uliye ndani ya Kristo, katika mwaka huu zitakuwa ni nyakati za kuwa imara, lakini zitakuwa ni nyakati za wokovu tele.
The one in Christ, in this year, there shall be times to get stable. This shall be the time of the strength of salvation.
Bwana atakuokoa na hatari ambazo zingine hujazijua.
The Lord will rescue from dangers you don't know.
Bwana atakuokoa na majanga mengine ambayo hukuyategemea.
The Lord will save you from unexpected kind of catastrophes.
Na namba tatu, atajaza nyakati zako hekima.
And the third, He will fill your times and seasons with wisdom.
Maisha ya katika mwaka huu Mungu akujaze hekima.
The life this year, God will fill you with wisdom.
Uamue kwa hekima.
Decide wisely.
Hekima huwasaidia watu kufanya maamuzi.
Wisdom help people to make decisions.
Hekima huwanasua watu kwenye mikwamo walio nayo.
Wisdom take people out of the snares they have.
Ndio maana Suleiman alimuomba Mungu akasema, unijalie moyo wa hekima.
And that's why Solomon asked from God, God, grant me the heart of wisdom.
Katika mwaka huu Bwana atazijaza nyakati zako hekima.
In this year, God will fill your times with wisdom.
Hautaamua kwa upumbavu.
You won't decide stupidly.
Mungu atakusaidia kuamua kwa hekima yake.
God will help you to decide in His wisdom.
Haijalishi ni challenge ngapi utazipitia,
Regardless how many challenges you're passing through.
ni vitu vingapi utakutana navyo.
Regardless how many things you're going to face.
Nafanya matamko hapa, Bwana atakujaza hekima ipitayo akili za kibinadamu.
I'm doing pronouncements here. God will fill you wisdom that is above human comprehension.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Lakini pia mwaka huu Bwana atakujaza maarifa.
Also this year, God will fill you with knowledge.
Watu wa Mungu, kuna watu ambao shetani anawaogopa.
People of God.
Kama upo katikati ya watu wawili, shetani atacheza, atakufanya kama danadana.
If you are not among these two people, Satan will make you a game.
Mtu wa kwanza ambaye shetani anamuogopa
The first man Satan is afraid of
ni mtu aliyeamua kumtii Mungu.
is a person who decides to fear God, to obey God.
Si Biblia inasema mtiini Mungu alafu mpingeni shetani.
The Bible says obey God and also come against Satan.
Mtu aliyeamua kuishi maisha ya kumtii Mungu,
The person decides to live the life of obeying God
akaamua kujidhabihu mwenyewe,
and decides to sacrifice himself
akakaa mbali na uharibifu, akakaa mbali na giza.
and sit away from destruction and stay away from darkness.
Hao watu shetani anawaogopa.
These people Satan is afraid of.
Watu waliokubali kuwa watii kwa Mungu.
People who have agreed to be obedient to God.
Shetani haogopi maombi unayoomba.
Satan is not afraid of your prayers.
In fact, shetani haogopi waombaji.
In fact, Satan is not afraid of intercessors.
Shetani anaogopa hawa aina hizi mbili za watu. Ukiona kwenye hizi aina mbili upo, hakika nakwambia atakuchezea.
Satan is afraid of these two types of people. And if you're not among these, Satan will deal with you.
Moja ni watu walioamua kuwa watii.
One, people who decide to be obedient.
They do their best and let God do the rest.
Wanafanya Kwa nguvu zao zote na wanamwachia Mungu afanye mengine.
Wanakubali kuishi maisha ya kumtii Mungu
They agree to take the life of obeying God by obeying his instructions, obeying his commandments, obeying his ordinances, and also observe them.
kwa kutii maelekezo yake, kutii amri zake, kutii kanuni zake na kuzifata. Oh my God, hao watu shetani huwa anawaogopa.
Oh my, this Satan is afraid of this kind of people.
Mbili, aina ya mtu wa pili ambaye shetani anamwogopa
Second, the second type of people that Satan is afraid of
ni mtu yoyote mwenye maarifa ya kutosha.
is any person with sufficient knowledge.
Biblia inasema shetani asipate kuwashinda,
The Bible says Satan should not take advantage of you
kwa kuwa hatukosi kuzijua fikra zake.
because not fail to understand his devices.
Na ndio maana kazi ya shetani usiku na mchana ni kuhakikisha anafunga akili za watu.
That's
Maandiko yanaweka wazi, yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
why the Bible makes very open. My people are perishing for the lack of knowledge.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Shetani haogopi mtu asiye na maarifa.
Satan is not afraid of a person who has no knowledge.
Anakuja kwa ujanja fulani, akijua hujui anakushambulia.
It comes to certain devices. If you know you don't know, he attacks you.
Na kwenye ufalme huu huwezi kusema hujui, maana unaye Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu mkuu wa maisha yako.
In this kingdom, you can't say you don't know while you have Holy Spirit, who is the great teacher of your life.
Kitendo cha wewe kutokujua ni kitendo cha kukataa Roho Mtakatifu akufundishe.
The act of not knowing is the act of rejecting Holy Spirit to teach you.
Na ndio maana moja ya dhambi isiyosamehewa ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
That's why one of the sins that cannot be forgiven is that of blaspheming the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu tuliyepewa
Holy Spirit that is given to us
ni mwalimu katika mambo yote.
is a teacher in all.
Shetani huogopa watu ambao wana maarifa ya kiroho,
Satan is afraid of people who have spiritual knowledge, people with the thirsty, with things of the Spirit,
wenye njaa na mambo ya kiroho, wenye kujifunza juu ya Mungu wao, wenye kutaka kumjua Mungu wao.
who learn about their God, who want to know their God.
Maana kumjua Mungu ndio ushindi dhidi ya shetani.
Because knowing God is a victory against Satan.
Haumshindi shetani kwa kumjua shetani.
You don't overcome Satan by knowing Satan.
Unamshinda shetani kwa kumjua Mungu aliyemuumba shetani.
You overcome Satan by knowing God who created Satan.
Yaani unamjua vizuri, unazijua njia zake, unajua mawazo yake, unajua mwenendo wake, halafu ukija kwenye kiumbe chake kinakuwa hakina nguvu tena kwenye maisha yako.
You know him very well. You know his devices. You know his thoughts. You know his conduct. And you come to his creature, he's got no power over your life again.
Shetani huogopa watu wawili tu.
Satan is afraid of two types of people.
Shetani haogopi watoto wa wachungaji.
Satan is not afraid of children of pastors.
Shetani hakuogopi wewe ni mama mchungaji.
Satan is not,
In fact, mama wachungaji wengi shetani alishawapiga wakakimbia wakaacha na ndoa zao na wachungaji wao, wakabaki wanaroburobu huko barabarani. Haogopi unabii ulionao.
in fact, Satan is not a respecter of your prophecy.
He never afraid of a prophetic ministry.
Wala haogopi huduma yako ya kinabii.
He never afraid with your talent and your gift.
Wala haogopi juu ya kipawa chako na kipaji chako ulicho nacho.
Taka sana kumtii Mungu.
Seek so to obey God.
Tafuta kumtii Mungu.
Seek to obey God.
Halafu tafuta kuyajua mambo ya Mungu.
And seek to know things of God.
Shetani atakuwa akikuona namna hii anatembea mbali kabisa.
When Satan see like you will be walking to a distance.
Punga mkono wako kama unanielewa. Kwa hiyo mwaka huu utakuwa ni mwaka wa maarifa.
So this will be the year of knowledge.
Mtu yeyote unayemuona amefungwa
Whoever you see is tied, a prisoner, in any spiritual area,
kwenye eneo lolote la kiroho ni kwa sababu kuna maarifa hajayapata.
is because they lack certain knowledge.
Maandiko yanasema mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
The Bible says
Eneo analokuzuia shetani atatumia eneo la kimaarifa kukukwamisha.
that you shall know the truth, and the truth shall set you free. The area that Satan wants that you don't know, Satan will use it against you.
Now check how obedient you are to your God,
Sasa pima ni kwa kiwango gani wewe ni unautii mbele ya Mungu wako.
and check not only how you are obedient, check how you are hunger of what we call spiritual knowledge.
Tathmini kiasi gani una njaa ya maarifa ya kimungu.
After you check it, you can know how you can overcome Satan.
Baada ya kutathmini hivyo, unaweza ukajua namna gani unaweza kumshinda shetani.
If you find these two places you are hanging somewhere,
Kama ukikuta katika maeneo haya mawili unaning'inia,
usisubutu hata kumkemea. Wana wa Skewa hawakuwa na utii kwa Mungu, maana Biblia inasema walikuwa ni Wayahudi wenye roho za kutangatanga,
the sons of Sceva did not have obedience before God. The Bible says they were Jews with the spirit of wandering.
lakini pia hawakuwa na maarifa juu ya Yesu.
Also, they lacked knowledge about Jesus.
Halafu wakatokea wakaona mapepo.
And they saw the demonic person.
Wakaliambia kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
They said, in the name of Jesus who Paul preaches.
Yaani huyo Yesu sisi hatuna ushirika naye.
The Jesus with no connection with him.
Ni wa Paulo.
It's only Paul's.
Lakini sisi pia hatujui anafanyaje kazi.
But you don't know how he works.
Tunawaamuru mtoke.
We command you out.
Pepo likawaambia kirahisi mno,
The demon said simply, Jesus, we know.
Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, ninyi ni kina nani?
And Paul, we know. But you, who are you?
Sisi tulikuwa tumezunguka tu
I know, just lobbying around.
tukaona mmefungwa, ndo maana tukaja kumfungua huyo.
We saw you are a demon possessed, so he came to deliver him.
Akasema hujajua utakachokufanya.
He said, you don't know what to do to you.
Wakawacharaza viboko, wakawavua na kaptula zao.
So they flogged them, and then they stripped them naked.
Wana saba wote wakaanza kukimbia huku wanapeperuka.
They started running.
Ilikuwa ni aibu kwenye mtaa mzima.
It was a shame in the streets.
Mimi siendelei aibu ilivyokuwepo, lakini wewe ilikuwa ni aibu kubwa.
I just know that it was a shame.
Punga mkono wako namna hii. Shetani anaogopa
Satan is so much afraid.
watu waliojifunga utii kwa Mungu
People who have girded themselves to obedience to God, and the people
na watu ambao wamejifunga maarifa kwa Mungu wao.
who has girded themselves with knowledge to their God.
Ukiona amekushinda, kabla ya kukemea lazima ujue ya kwamba kuna mahali umepoteza utii.
If Satan is overcome you, before rebuke, you must know there is a place you lost your obedience.